So mimi napitisha ile ripoti nimepewa. Kukuwa ambassador unaweza enda mahali popote na utumwe, upeleke ujumbe na urudi. Kikwetu nasemanga sipeka, nitaongea kwa Kiluya. Omurumwa siarungwa lukumatawe. Yaani mwenye ametumwa haezi pigwa nini na panga.
Yeye ndiye anapigwa sasa.
Mimi nimetumwa tu.
Hiyo ni Western iwezi pigwa.
Kwa Kijaluo utatuambia.
Tuongane na wewe.
Jaotioko kolele.
Na si kitambo, sasa wanapigwa.
Kitambo sahi.
Sasa wanapigwa.
So mimi Mr. Speaker, mimi sijasema Gen Z wako na kiongozi, but Gen Z wamenisumbua Mr. Speaker. That is a serious information. Unakumbuka Speaker, ile video nilitoa hapa nikasema Gen Z ameenda Jofu na nilikuwa na hasira. Mr. Speaker, niliponea. Sasa hii ningekuwa marehemu. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Gen Z walinitafuta mpaka nikafunga simu. Walikuwa wanataka kunisalimia. Sasa Speaker, mimi swali yangu ni simple. Hawa Gen Z wanakimbiza ma MP. Gen Z wanakimbiza governor. Gen Z wamefanya Ruto hajatoka State House na hajatoka nje ya nchi. Amekaa State House. Sambuza mimi Nuru Okanga mwenye nakaa hapa Soweto. Ukumbuke ya kwamba MP ako na bodyguard, lakini bodyguard wanatoka mbio.
Sakaja anatoka mbio.
Sakaja anatoka mbio. Bwana, nyinyi mnataka kuniunganisha na Gen Z nisalimiwe na staki.
Ruto anaenda Canada.
Mimi staki, staki, staki. Gen Z ameniambia ni Tuesday wanaenda barabara kwa sababu amekasirika.
Tuko barabarani.
Duale amerudishwa kazi, Kindiki amerudishwa kazi, Wahome ama nani?
Koome.
Alice
Alice Wahome amerudishwa kazi, Chirchir amerudishwa kazi, Kindiki amerudishwa kazi, Tuya amerudishwa kazi, ye mwenyewe pia amerudi ka.
Chirchir. Tuya. Yeye mwenyewe amerudi kazi.
Wanasema Ruto na Gachagua must wote.
Go wote. Mimi niko na swali Okanga.
Wafanyikazi wake wabaki, lakini yeye
Hey.
Swali yangu ni hii.
Hey.
eh.
Wewe kama mtumwa
Hey.
sasa unaonaje? Si Gen Z wangejitokeza tu na waseme sisi kama Gen Z kwa sababu tunataka uongozi ubadilishwe, watoe mtu fulani aende pale awakilishwe hapo sehemu ya Duale akuwe yeye.
Sawa, enda ukae pale nikujibu.
Wewe unapinga Gen Z.
Amemaliza.
Sijamaliza,
Hajamaliza, acha malize.
Uko na swali mbili ama moja?
Acha malize.
wacha nimalize, kwa sababu mnasema hamna kiongozi na pale Ruto anataka mshirikiane ili apate mwelekeo wenyu, na nyinyi hamtaki kutoa viongozi.
Sawa.
Sasa mnataka fanye aje?
Ruto anataka kiongozi aoe.
Sisi kama Gen Z hawana kiongozi kwa sababu viongozi kama viongozi hawajajitokeza watanunuliwa ama watauliwa.
Yeye anataka ya kuoa, hataki ya kuja kazi.
Saa hii mimi nataka nikuhakikishie, Ruto ametuma watu kwa university. Wale vijana wanakuanga akili chonjo chonjo huko wanalipwa pesa. So Gen Z hawana kiongozi. Ruto akitaka kuona Gen Z, kiongozi wa Gen Z aresign na Gachagua aende nyumbani, tutatoa kiongozi wetu. Akiresign kiongozi anatoka. Lakini kama ako kwa hiyo kiti, bwana, don't make a big mistake Gen Z kutoa nje kiongozi. Mkitoa kiongozi nyongolo.
Na tunataka kuwa Okanga. Tunataka kuwa kiongozi na
Mimi nimetumwa, mimi si kiongozi, mimi nimetumwa.
Ni ya Nuru. Ulikuwa unaenda naye wapi?
Na kwa dakika ya saa hii mimi ni ambassador, lakini kesho mimi sitakuwa ambassador. Mimi nimetumwa tu nifikishe report ya kwamba ile kitu Ruto alifanya jana, Gen Z all over.
Nuru ametoa huyu jamaa ametoa.
Eh?
Okanga.
Huyu jamaa ametoa but nimerecord.
Oh, eh?
Okanga, wewe kama Gen Z.
Unapeleka wapi?
Tumesema wewe ni Gen Z.
Lakini hao wasema hao.
Juzi utakuwa kwa barabara.
Eh?
Juzi utakuwa kwa barabara.
Tuesday. Wacha nione venye kutaenda.
Hawezi enda. Yeye ni mtumwa. Angalia.
So nani?
Nataka tujue mahali utakuwa. Okanga. Umetoroka tena.